Mchomvu, kwa haraka haraka kumalizia, unadhani haya makosa ambayo yameendelea kufanyika, kitu gani hasa ambacho kinaweza kikatumika au kanuni zipi au adhabu zipi zinaweza zikatumika na bodi ya ligi zikawa ni mwarobaini wa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, manake tusione tena haya makosa yakiwa yanaendelea kujirudia?
Kwangu mimi kwenye adhabu ya fedha niseme tu wazi, sioni kama ina mashiko na sioni kama inaweza kuwa na ndio tiba sahihi ya hiki kinachoendelea kwenye ligi yetu, kwa maana ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu target ya kwanza kabla ya hela huwa ni mataji. Yaani kila timu inaingia kwenye ushindani husika ikiwa inawaza kutoa mataji. Sasa kama kuna namna hizi ambazo zinaweza zikapelekea yeye kutoa taji, kwake yeye faini ya hela sio issue, utampiga faini, lakini mwisho wa siku title amechukua na anaendelea kutoa makombe siku baada ya siku. Kwa hiyo nadhani adhabu ya fedha imeshafeli. Adhabu pekee ambayo kwangu mimi nafikiri ingekuwa ni sahihi zaidi labda ingekuwa ni penalty, hiyo ya kukatwa point. Kwa maana kwamba hata kama utashinda mchezo lakini ikigundulika kuna vitendo fulani umevifanya, pengine kwa sababu pointi ndio zinazopelekea mtu kuwa bingwa, na kila mmoja anapoelekea kwenye mchezo ndio kitu pekee anakitafuta kwa wakati husika. Hamna mtu anaingia kwenye mchezo akiwa anasema mimi natafuta hela pale. Nature ya mpira wa miguu,
Na pesa zinapatikana baada ya kupata pointi pia.
yes, nature ya mpira wa miguu, yani kwenye hivi vitu viwili kinachotangulia huwa ni pointi kwanza, sio fedha. Yaani wachezaji huwa wanapambana uwanjani kuhakikisha legacy yao kwenye mpira inaendelea kubaki na standard yao. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nadhani adhabu ya fedha kama hivyo nilivyozungumza imeshafeli. Kikubwa wangekuwa wana hit moja kwa moja pale ambapo panawanufaisha au pananufaisha hizi timu, kwa maana kwamba kama target yenu ni alama, ikigundulika umefanya kitendo chochote cha utovu wa nidhamu, basi alama hizo zinapokonywa. Kungekuwa na sheria namna hiyo, kwangu mimi nadhani kidogo ingesaidia, kwa sababu kila mtu angekuwa anajua kwamba pamoja na mapambano yangu yote haya, kama haitakuwa fedha, hiki ninachokipambania sitokipata. Kwa hiyo nadhani kitu cha namna hiyo kinaweza kikawa na msaada kidogo.